Tarehe 24 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 11 za jioni katika eneo la Ngaramtoni maarufu kwa jina la Pasia Junction, gari namba KAS 943H aina ya freight lorry, hii ni mali ya kampuni ya K Salt ya Nairobi ikiwa na tela namba ZF 6778, likiwa linaendeshwa na dereva ambaye jina tumelihifadhi, likitokea Namanga kuja Arusha, liligonga magari matatu na kusababisha vifo vya watu 15 papo hapo na majeruhi kadhaa ambao wako katika hali mbaya. Chanzo cha ajali hiyo bado kinafuatiliwa, lakini taarifa za awali zilionyesha kwamba lori hilo lilipoteza uelekeo na kuweza kugonga magari hayo matatu, ambapo mojawapo ni gari aina ya Ice, lakini pia gari dogo aina ya Benz, lakini pia kulikuwa na gari moja aina ya Toyota Coaster. Majeruhi pamoja na miili ya marehemu wako katika hospitali ya Mount Meru kwa ajili ya matibabu, na mpaka sasa hivi tunaendelea kufuatilia na juhudi za kuweza kuyatoa magari hayo ambayo bado yako katika ile eneo la tukio.
Tumeona kuna ile gari ina kama wageni hivi.
Taarifa za awali inaonyesha kwamba kuna uwezekano pia kuwa na wageni wa nje ya Tanzania wawili. Tunaendelea kufuatilia kujua utaifa wao na maeneo walikotoka.
Labda sababu chanzo cha ajali tumeambiwa ilikuwa
Mpaka sasa hivi bado tunafuatilia, lakini taarifa za mashahidi wa awali walizungumza kwamba waliona gari hilo likiwa kama limepoteza uelekeo kwa kuwa lilionekana likiwasha taa na kupiga honi kwa umbali mfupi kabla ajali hiyo kutokea. Natoa wito kwa mtu yote ambaye labda ndugu yake alikuwa anasafiri au hata alikuwa pembeni ya barabara, kwa sababu tuna wasiwasi kwamba huenda wengine walikuwa ni watembea kwa barabara, basi wafike katika hospitali yetu ya Mount Meru. Pale kuna timu ya askari polisi pamoja na utawala hospitalini, watawapa msaada wa kuweza kutambua.
Pengine wanawake ni wangapi, wanaume ni wangapi na watoto?
Mpaka sasa hivi bado sijafahamu, lakini inaonekana wanaume ni wengi zaidi, lakini tunajua kuna mtoto mmoja.
Yaani kuna watu ambao ajali inatokea anatumia fursa ya
Kuiba.
Kwa sasa nasema siwezi nikazungumzia sana hili, lakini matukio yanapotokea pia mambo hayo wakati mwingine hutokea. Mimi wito wangu tu ni kwamba asilimia kubwa wamesaidia sana watu wengi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano hii matukio kama haya yakitokea, si vyema kufanya hicho ambacho amekifanya.